Naam, shukran sana Charles Mabea kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wakazi wa mkoa huo kutunza na kuendeleza miundombinu ikiwemo barabara, maeneo ya mapumziko na maegesho ya magari ili kutekeleza azma ya Rais Dr. John Magufuli ya kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa la kiuchumi.
Makonda amesema hayo katika hafla ya makabidhiano ya mradi wa uboreshaji wa mtaa wa Samora uliotekelezwa na shirika la kimataifa la maendeleo ya Japani JICA kwa gharama ya shilingi milioni 840. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amesema mandhari ya jiji hilo ikiboreshwa, hasa vituo vya daladala ambavyo vimechakaa, litavutia wadau wa maendeleo kuwekeza.
Ni hakika ya kwamba tunaona muonekano mpya, na muonekano huu mpya hauna faida kwa mtu mmoja, sio faida kwa jiji, sio faida kwa Ilala kama wilaya, sio faida kwa mkoa, bali ni faida ya wananchi wote wanaokuja na kutumia mazingira haya.
Akikabidhi mradi huo, mwakilishi wa shirika la kimataifa la maendeleo la Japani JICA hapa nchini Toshio Nagase amesema shirika hilo litaendelea kusaidia kumaliza msongamano wa magari jijini Dar es Salaam ili kuongeza kasi ya maendeleo kwa wakazi wa jiji hilo.
Pamoja na mradi wa Cubic 2, JICA itaendelea kuchangia kupunguza msongamano wa magari na kuimarisha sekta ya usafiri nchini Tanzania.
Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Sipora Liana na mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema wameelezea walivyojipanga katika kulinda miradi hiyo.
Wanasema pia katika awamu ya pili watapima maendeleo ya mradi huu na mingine ambayo itaendelea, ambapo pia wataanzisha ulipaji bila kushika pesa ambayo ndio ameitaja ni cashless system.
Leo katika makabidhiano ya eneo hili ambalo linaboreshwa katika sehemu hii ya Kaburi Moja pamoja na eneo lingine ambalo liko pale Bismarck ambapo ni askari Monument, na eneo lingine ambalo litakuwa linaendelea kumalizika kwa kuanza kuwekwa taa eneo la Clock Tower, ni kudhihirisha kwamba jambo la kutengeneza Dar es Salaam mpya inawezekana.
Naam, ni taarifa yake Godfriend Mbuya ikisoma studio na Oscar Urasa. Tuelekee mkoani Mbeya ambapo wafanyabiashara mkoani humo wameiomba serikali kutafuta suluhisho la kudumu la majanga ya moto katika maeneo ya biashara.
Maombi hayo.